Imefahamika na kutambulika ya kwamba baadhi ya chembe chembe zilizo katika mwili wa mwanadamu ambazo zimepatwa na madhara, basi inasimama sistimu nzima ya nerves katika kutuma kiwango cha calcium almutaayini. Panatumwa hiyo kwa ajili gani? Katadbirin waqaiin, anayefanya kuzirejesha zile chembe chembe zirejee katika ustadi. Kazi yake nini? Kwa ajili ya kuzilinda zile khalaya kutokana na kutopata madhara zaidi, tena madhara ambayo yanaweza kuathiri katika gamba la nje la chembe chembe na ndani yake. Alama za wataalamu wa ilmu ya kimia wanasema ni Ca2+, unapata ionatul calcium. Hizi calcium ambao ndani yake na chembe chembe za iron huwa inakwenda ila alkhalaya, katika zile chembe chembe ambao zinakaribia kufa. Katika mwili wako zipo chembe chembe kila dakika zinazaliwa na zinakufa, na zipo chembe chembe zinakaa masiku 7, na zipo chembe chembe zinaishi mpaka siku 90. Aliyoyafanya haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, na haswa uwepo wa madini ya calcium almutaayin. Katika darasa linalokuja tutakuja kutazama alcalcium, kwa maana calcium wa shaykhuha, na swala zima la uzee. Je, calcium inahusika nini katika swala la uzee? Kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Diwan Yusuf Diwan bi ilmi Fizyai al-Quran. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na hii inakwenda kwa wale ambao ni vipenzi vyetu. Ndugu zangu, masiku kadhaa haya mmekuwa mkituona tukisuasua katika darsa zetu za aina mbalimbali, ni kwa sababu kamera yetu ina matatizo, kwa maana imekufa, na insha Allah tunahitaji sapoti yetu, ewe ndugu yangu, ili tupate kamera nyingine. Sasa hivi tumekuwa ni watu ambao tunatumia kamera za kukodi. Sasa hii inatukosti sana, tunashindwa kufanya shughuli zetu katika utaratibu uliokuwa bora. Hii ni 7D. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, enyi ndugu zetu ambao bila shaka ni vipenzi vyetu, mnapenda sana darsa zetu, lakini kadhalika yale ambayo yanafanyika katika chaneli yetu kwenu ni mambo yaliyokuwa bora kabisa. Tunakuomba wekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yaliyo mazuri, ili tuweze kupata kamera mfano wa hii au mfano wa hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumekuwa tukitumia kamera za kukodi kwa sababu kamera yetu imekufa katika mazingira kama haya, na bila shaka Al-Imamu Shafi'i anasema annasu linnasi madama alwafa'u bihim, ya kwamba mtu hujulikana kama ni mtu kweli pale ambapo anapokuwa ni sehemu ya kusimama imara kuhakikisha wale ambao wenye matatizo ya aina mbalimbali, yeye anakuwa ni sababu ya kutatua matatizo ya watu. Lakini mbele akasema wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun, na mtu aliyo bora zaidi katika wale ambao wanaoishi katika dunia na ardhi hii ni yule ambaye kupitia mikono yake basi matatizo ya watu yanakwenda kuondoka, lakini kupitia mikono yake kheri nyingi zinakwenda kuwafika watu biidhnillah. Ewe ndugu yangu ambaye ni kipenzi chetu, tunahitaji kamera, lakini kadhalika tunahitaji stendi za kamera, lakini kadhalika tunahitaji laptop, lakini pamoja na desktop, maiki za aina mbalimbali na kila kile ambacho kinachohitajika uwepo wake katika studio. Studio zetu ziwe za kisasa zaidi. Hivyo mkiona tunasuasua katika darsa zetu zinakosekana kwa wakati, ni kwa sababu kamera yetu imeharibika, na sasa tunahitaji tupate kamera nyingine biidhnillah. Wewe unaweza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaweza kutunulia kamera.
Tununulie kamera utuletee. La huwezi, basi namba zetu ziko hapo chini. Kwa chochote kile ambacho tunachojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tukusanye ili tuweze kupata kamera, laptop, desktop, mataa haya na mfano hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Shime alaikum. Naamini kabisa kuna watu litawagusa moja kwa moja katika mioyo yao na watasema sio baadaye wala kesho, ninalifanya sasa kwa sababu naweka katika akaunti ya mema yangu ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa yetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa yetu katika ilmi alfizia alquran, na leo tunaendelea na kutazama al-isharatu al-asabia, kwa maana mifumo ya umeme katika sistimu nzima ya mishipa ya fahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na iwapo kama tutayajua haya harfiyan, basi bila shaka tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala amama ayunina, mbele ya macho yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunasema kimaarifa katika ilmu alfizia, unapotaka kumjua Allah, haithu wujida, imefahamika na kutambulika na ikapatikana anna alkhaliyata allati ta'arradat lilisaba, ya kwamba baadhi ya chembe chembe zilizo katika mwili wa mwanadamu ambazo zimepatwa na madhara ya aina kadha wa kadha, Allah amekuwekea wewe pamoja nami nini?
Naam.
Mfumo wa maadini ya calcium yenye iron. Sasa pindi ambapo chembe chembe zinapopata madhara katika mwili wa mwanadamu, taqumu aljihazu alasabiyu fi irsali ayonati calcium laha, basi inasimama sistimu nzima ya nerves au mishipa ya fahamu fi irsali ayonati calcium, katika kutuma kiwango cha calcium almutaayini, kwa maana calcium ambayo ndani yake ina iron. Ili panatumwa hiyo kwa ajili gani? Ya kufanya nini? Katadbirin waqaiyin, kama ni mlinzi aliyo imara anayefanya kuzirejesha zile chembe chembe zirejee katika ustadi na hali yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Manil fa'il, aliyofanya haya ni nani? Huwallahu wahidu al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. We mzee, tunakwenda sawa?
Naam.
Aliyofanya haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo lau kama watu wangeajua haya tunayoyasema hapa harfian, usingemwona mtu anapita na kuimba bora ni enjoy, sijui muda ni mdogo wa kuishi, bora ni enjoy. Hivi huyu mtu ana akili sawa sawa kweli? Badala aseme bora nifanye ibada kwa sababu muda wa kuishi ni nini? Ni mdogo, bora nifanye nini? Ibada. Lau kama watu wangekuwa wanasoma vizuri katika kumfahamu Mwenyezi Mungu kupitia viumbe wake, ukajua Allah amekuwekea katika jihazul asab, sistimu nzima ya nerves, Allah ameweka kuna maadini ya iron, yani maadini ya calcium yenye iron ambayo inafanya kazi gani? Kama kinga ya kuprotect mwili wako ubaki kuwa salama. Huwezi kusema bora ni enjoy, utasema bora ni muabudie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haya, kazi yake nini? Lihimayatiha, kwa ajili ya kuzilinda zile khalaya. We mzee Ali unanielewa? Kwa ajili ya kuzilinda zile chembe chembe, minal mazidi minal adrari alkhalawiya, kutokana na kutopata madhara zaidi kaya, tena madhara ambayo yanaweza kuathiri katika gamba la nje la chembe chembe na ndani yake. Wewe umenielewa? Tukizungumza chembe chembe zina ndani na ndani, maana yake ndo kuna zile atom, sawa? Na katika zile atom kuna nini? Ayonatu saliba wa ayonatu mujiba. Tunakwenda sawa? Nyie mnanielewa vizuri tukiwa, kwa sababu watu tushasoma kwa ufasaha wa hali ya aina. Hadha fadlan, kupatikana kwa haya ni kwa sababu an ayonatil calcium, kwa sababu ya kupatikana kwa calcium yenye maadini au chembe chembe za iron katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Aliyofanya haya ni nani? Huwa Allah. Bila shaka utamuona Allah subhanahu wa ta'ala, satuwahiduhu tauhidan, utampwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kumpwekesha kisawasawa, na sio rububia, ilahia na asma wa sifati ati ndio unamjua Mungu. Mungu hajulikani kwa hivyo mzee. Mungu anajulikana kwa kuyasoma na maumbile yake, namna alivyowaumba viumbe wake. Utasema subhanaka ma khalaqta hadha, subhanaka faqina adhaba, ndio mambo yalivyo. Sasa hizi ayonat alcalcium, kwa maana calcium yenye iron, tunazungumza kwa mujibu wa arrumuz alilmi alfizia, alilmu alkimiai, alama za wataalamu wa ilmu ya kimia wanasema ni Ca, sawa, Ca2+, unapata ionatul calcium, yani ion za calcium. Wewe unanielewa eh? Mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Sasa tadhhabu ila alkhalaya, hizi calcium ambao ndani yake na chembe chembe za iron huwa inakwenda ila alkhalaya, katika zile chembe chembe allati taarradat lilmaut, ambao zinakaribia kufa. We mzee, katika mwili wako zipo chembe chembe kila dakika zinazaliwa na zinakufa, na zipo chembe chembe zinakaa masiku 7, na zipo chembe chembe zinaishi mpaka siku 90 ndio zinakufa ndani ya mwili wako. Aliyoyafanya haya ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ayonatul calcium, yani kwa maana ayonatul calcium tadhhabu ila alkhalaya, hizi huwa zinakwenda katika zile chembe chembe allati taarradat lilmaut, ambao zinakaribia kufa. Sasa zinaenda huku kwa ajili ya nini? Muhawalatan liislahiha, kwa ajili ya kujaribu kutaka kusuluhu hali ya hizo chembe chembe, ili wewe mwanadamu uendelee kuwa katika hali iliyokuwa sawa. Wa iadatiha lilhayati mujaddada, na kuzirejesha tena katika afya na usalama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ukaona wewe leo unaweza ukaumwa, lakini baada ya kuumwa ukatumia baadhi ya madawa, Baada ya kutumia baadhi ya madawa, chembe chembe zikapata nguvu. Zinapata nguvu, maana yake maradhi yanadisapia. Kama kuna virus wanauawa, au kama kuna bakteria wanauawa, wewe unabaki kuwa salama. Aliyoyafanya haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, na haswa uwepo wa madini ya calcium almutaayin, calcium ambayo ndani yake ina chembe chembe za iron biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa tulikuwa tunatazama kwa uchache al-isharatu al-asabia, mifumo ya umeme pale katika nerves au mishipa ya fahamu na taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika darasa linalokuja tutakuja kutazama alcalcium, kwa maana calcium wa shaykhuha, na swala zima la uzee. Je, calcium inahusika nini katika swala la uzee biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo acheni kabisa na hizi habari za bora ni enjoy, sijui muda ni mfupi wa kuishi, bora ni achaneni na haya mambo bana. Semeni bora nifanye ibada kwa sababu muda ni nini? Ni mfupi. Tena watoto wa Kiislamu basi ndio wanafanya matukio kama haya, yaani na wanajua wanachofanya, sio kwamba hawajui, wanajua kabisa. Wewe kama ushajua muda ni mfupi wa kuishi hapa duniani, kwa nini usitumie muda huo kufanya mazuri kwa huko unakoelekea? Kwa sababu huko ndo kugumu. Kuna watu wana miaka mingi sana wako makaburini mpaka leo, kiama bado. Yaani kama wewe unahisi kwamba hapa duniani ndio maisha ndo haya, wewe utakuwa unachekesha. Yaani maisha marefu yapo kaburini. Maisha marefu yapo wapi? Ukienda tu pale Bagamoyo, kuna mtu kafa, kuna kaburi pale linasoma miaka 1500 bado yupo wapi? Sasa unakosaje kujiandaa? Unasema bora ni enjoy, maisha ni mafupi, sijui bora tu ni enjoy, anasemaje? Anasemaje yule? Bora enjoy, maisha ni mafupi, asijiudhi roho, sijui asifanyeje. Huni ni hatari sana. Mtoto wa Kiislamu amka wewe, achana na mambo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa hiyo hizi ndio darasa zetu za maarifa ya sayansi ya Qur'an. Kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Diwan Yusuf Diwan fi ilmi fiziyai al-Qur'an. Bila shaka lau kama utakihitaji kitabu hiki utakipata hapa darasani kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na hii inakwenda kwa wale ambao ni vipenzi vyetu. Ndugu zangu, masiku kadhaa haya mmekuwa mkituona tukisuasua katika darsa zetu za aina mbalimbali, ni kwa sababu kamera yetu ina matatizo, kwa maana imekufa, na insha Allah tunahitaji sapoti yetu, ewe ndugu yangu, ili tupate kamera nyingine. Sasa hivi tumekuwa ni watu ambao tunatumia kamera za kukodi. Sasa hii inatukosti sana, tunashindwa kufanya shughuli zetu katika utaratibu uliokuwa bora. Hii ni 7D. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, enyi ndugu zetu ambao bila shaka ni vipenzi vyetu, mnapenda sana darsa zetu, lakini kadhalika yale ambayo yanafanyika katika chaneli yetu kwenu ni mambo yaliyokuwa bora kabisa. Tunakuomba wekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yaliyo mazuri, ili tuweze kupata kamera mfano wa hii au mfano wa hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumekuwa tukitumia kamera za kukodi kwa sababu kamera yetu imekufa katika mazingira kama haya, na bila shaka Al-Imamu Shafi'i anasema annasu linnasi madama alwafa'u bihim.
Ya kwamba mtu hujulikana kama ni mtu kweli pale ambapo anapokuwa ni sehemu ya kusimama imara kuhakikisha wale ambao wenye matatizo ya aina mbalimbali, yeye anakuwa ni sababu ya kutatua matatizo ya watu. Lakini mbele akasema wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun, na mtu aliyo bora zaidi katika wale ambao wanaoishi katika dunia na ardhi hii ni yule ambaye kupitia mikono yake basi matatizo ya watu yanakwenda kuondoka, lakini kupitia mikono yake kheri nyingi zinakwenda kuwafika watu biidhnillah. Ewe ndugu yangu ambaye ni kipenzi chetu, tunahitaji kamera, lakini kadhalika tunahitaji stendi za kamera, lakini kadhalika tunahitaji laptop, lakini pamoja na desktop, maiki za aina mbalimbali na kila kile ambacho kinachohitajika uwepo wake katika studio. Studio zetu ziwe za kisasa zaidi. Hivyo mkiona tunasuasua katika darsa zetu zinakosekana kwa wakati, ni kwa sababu kamera yetu imeharibika na sasa tunahitaji tupate kamera nyingine biidhnillah. Wewe unaweza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaweza kutunulia kamera, tununulie kamera utuletee. La huwezi, basi namba zetu ziko hapo chini, kwa chochote kile ambacho tunachojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala tukusanye ili tuweze kupata kamera, laptop, desktop, mataa haya na mfano hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Shime alaikum, naamini kabisa kuna watu litawagusa moja kwa moja katika mioyo yao na watasema sio baadaye wala kesho, ninalifanya sasa kwa sababu naweka katika akaunti ya mema yangu ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.